Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mawindo Gizani. Tumekuwa tumeishia katika sehemu ya 6, ni pale ambapo tulikuwa tumepata kujua siri za mtaalamu Kanze, vipi alivyokuwa amepata kuwa ni mtu hatari sana. Mpaka Kanze anamaliza elimu yake alikuwa ni mtu hatari, alikuwa ameiva kimapigano. Wakati anakwenda chuo Dar es Salaam ndipo mwalimu wake wa ngumi aliuliwa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Ilikuwa ni pigo kwake, lakini alishukuru kuna tunu ya ziada alikuwa ameachiwa kutoka mikononi mwa mtu huyo. Upole wake na ukimya pamoja na roho ya kusaidia wengine vilifanya apendwe na watu. Hakuna aliyewahi kujua Kanze anaweza kurusha ngumi ama kupiga mtu. Dada yake alikuja kujua hilo siku ambayo kikao cha familia kilifanyika, na aliona kwa uzuri kabisa jinsi Kanze alivyompapasa baba mkubwa wake mlafi wa mahari. Wakati wote Kanze hakuacha kutoa msaada kwa Bi Chaudele na mwanawe, tena hakutaka malipo yote yale. Maisha yalimgusa sana. Katika pitapita za maisha ndipo alikuja kukutana na Ana, mwanamke aliyekuwa ameuteka moyo wake kiasi cha kuamini hata alikuwa na moyo unaopenda. Alimfanya Ana kuwa kipekee, alimjali na kumhudumia, kumuonyesha mapenzi ya kweli. Alijikuta ndani ya bahati na kweli hakuikataa. Mwisho alioana, lakini vimbwanga vija kutokea havikuwa na mfano. Ana ambaye Kanze alimjua awali hakuwa huyu baada ya kumuoa. Alikuja kujuta kununua mbuzi akiwa ndani ya gunia lilokuwa limefungwa kwa kamba. Mawindo Gizani sehemu ya 7 ndo hii hapa tunaendelea nayo msikilizaji. Arodi Machafu ndo mtunzi, director wetu kutoka Simulizi Mix ndo ambaye anakusimulia. Simulizi Mix YouTube channel ikiwa inapatikana Simulizi, lakini ndani ya S Mix App na kuna ipata ki VIP zaidi, huku naipata mpaka mwisho bila kusubiri. WhatsApp 0677062012. Tena pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli Mawindo Gizani, hii ikiwa ni sehemu ya 7 ya simulizi Mawindo Gizani. Kanze na mtoto wa pekee wa Bi Chaudele aliyekuwa amezoea kujiita Tony Joe walikuwa ni marafiki chanda na pete kama ndugu. Tony Joe na Kanze walisaidia katika shida za hapa na pale. Siku ambayo Kanze alikuwa ametoroshwa kituoni na kuacha taharuki ndani ya kituo cha polisi ndio siku ambayo Johnny Joe alionyesha wema wake. Johnny Joe ndo mtundu aliyesubutu kuchonga mavazi na muonekano unaoendana kabisa na Afande Tengi, kisha akavamia kituoni na kumtorosha mtu ambaye yeye hakumuita rafiki bali ndugu. Kwa namna ambavyo utoro ule ulikuwa umefanyika ilikuwa ni kama ulipangwa. Kanze alimshukuru sana Tony Joe baada ya kutoroshwa. Tony Joe alikuwa amempatia kinywaji wakati wakiwa wako ndani ya gari na safari yao iliishia mahali. Tony Joe aliatia kiberiti mavazi yale yalikuwa yanafanana na polisi kufutilia mbali ushahidi wote. Akarudi katika muonekano wake wanaofahamu mjini. Alikuwa ni mmiliki wa moja kati ya duka kubwa la simu bora A-Town. Simu janja aina zote zilikuwa zinapatikana kwake mpya na zilikuwa zinatumika kidogo. Tony Joe alikuwa amemaliza kazi yake. Alimwacha Kanze akiwa ndani kwake, ambapo Kanze alitumia mwanya huo kumchanganya Eri. Kanze aliacha makablasha yenye lamani ambayo akina Banza waliyakuta wakati walipokuwa wamekuja kufanya upelelezi ili wakiingia mkenge awatoe kwenye leli na kuendelea na mawindo yake gizani. Kanze alikuwa ametoka hapo akaelekea kwa Bi Chaudele, maana hakuna mtu wake wa karibu aliyekuwa anafahamu anajuana na bibi huyo. Aliogopa kwenda kwenye nyumba zake za siri maana zinafahamika kwa mkewe na zingine na dada yake, na kama polisi wangeweza kuwatishia ingelikuwa rahisi kuzitaja, halafu yeye angekamatwa kama kuku bandani. Alijipandikiza aliyemalizia kwenye chumba kimoja cha mgongoni mwa mgahawa wa Bibi Chaudele na hakuna aliyejua alikuweko pale. Alibadilika kutoka mara moja tu siku ya msiba wake kushuhudia maigizo yalivyokuwa yanafanywa, akitazamia ikiwa kasimama kwa mbali. Wabaya na wanafiki aliwaona wakiwa wanamwaga machozi usoni, lakini alijua kabisa ndani walikuwa wanachekelea. Siku zingine alikuwa amebana ndani kungojea tu aone hatua gani zinachukuliwa na polisi baada ya kuona SP Banza bila aibu anajipa ujiko mbele ya umma eti alimwangusha Kanze. Mwamba alipanga kuingia mawindoni yeye mwenyewe kumkamua utumbo askari huyo pamoja na kila aliyekuwa ameshiriki kumsukumia korongoni. Akiwa ndani ya chumba chake siku ya pili, mlango ulibishwa hodi. Alishtuka kusikia sauti ya kike tofauti na Bi Chaudele ikiita. Aliguna bila kuitikia. Hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa anaruhusiwa kuinyapia mazingira hayo yaliyokuwa yako ndani ya uzio. Wasiwasi ndo akili. Kanze hakuzubaa machale, alimcheza kama amelukia bastola yake mezani ilikuwa imejaa risasi, akisema baba yake alikuwa ameshajua chimbo lake na kumuibukia. Atulia kimya na kujifanya bubu. Masikio yake alikuwa ametega kusikiliza upya kujaribu na bahati ya kumtambua msichana aliyekuwa amesimama upande wa pili wa mlango. Moyo wake haukutulia, ulidunda kwa pupa yake anaenda kujibaza ukutani akijihami kwa lolote lile. Kanze, fungua bwana. Sauti ilimfikia tena. Nani? De hapa.
Kanze akafungua kwa uangalifu macho yake akiwa anakutana na mtu ambaye hakujua amefikaje mahali hapo. Alivuta hewa nyingi na kuzitoa nje, moyo ukatulia akiwa na amani kama mwanzo. Dorcas alimshangaa alivyokuwa ndani ya taharuki kwelikweli. Alimshuhudia Kanze akarudisha bastola lake mezani. Lini umeingia mjini mrembo? Dorcas alipotoa mezani poti cha chakula alikuwa amekuja kumletea, alikimbilia na kumkumbatia kwa furaha kweli kweli. Kukutana tena na mtu huyo ilimfanya kuchangamka mno. Alikuwa amemkumbuka tangu siku nyingi ambazo alikuwa ameonana uso kwa macho. Nisamehe kwa kuvunja makubaliano yako na mama mkubwa. Nimekuja unieleze kwa mdomo wako mwenyewe uliponaje ponaje. Alijitoa Dorcas huku macho yake akiwa anamkagua Kanze juu chini, chini juu kama kweli ni mzima. Msiba wa Kanze ambao alikuwa ameusikia ulikuwa ni zaidi ya pigo lilikuwa limeupasua moyo wake. Kanze hakutaka wazungumze kama wapita njia. Aliamuru aketi sofani kwanza huku akitabasamu, macho yake alikuwa amenasa huruma kwenye macho ya Dorcas. Alitabasamu na kuvutia upande wake poti la chakula alichokuwa anapendelea kula awepo katika mgahawa huo. Kwa nini unataka kujua hayo badala unisimulie habari njema? Hongera sana kwa kumaliza mitihani yako ya chuo salama. Ila Kanze, hayo hayana umuhimu kuzidi uhai wako. Nilishtuka kusikia umekufa. Nilikuwa nataka kuahirisha mitihani ila nikajikaza kwa sababu ilikuwa imebakia michache sana. Nafika hapa Torijo na mama ndo ananipa ukweli, tofauti na uongo ambao wanakuwa wanalishwa watu huko mtaani. Nilifurahi sana kumbana mama akaniambia kwamba upo huku. Nimefurahi na moyo wangu umetulia sana kukuona tena. Nimekuleta masusu shibe, alafu pole na kwa aliyomkuta mkeo. Dorcas alitema pole pamoja na maumivu ya moyoni. Kanze aliitikia baada ya kuelewa kila kitu. Aliyopitia mwanamke huyo ilimuumiza hata yeye mwenyewe, lakini hakuwa na la kufanya. Kanze alifunua poti na kuanza kujisevia msosi. Macho yote yalikuwa hapo kwa Dorcas aliyechagua ukutani kutazama movie aliyokuwa amemkuta Kanze akiitazama. Mbona niangalia hivyo Kanze? Nimefurahi sana kukuona ukiwa hapo kwenye kilele cha kufisha furaha. Nilikuwa natamani kumuona zamani akifika mbali kielimu, leo hii amesimama mbele yangu na shahada yake kiganjani. Hongera sana, na yasingelikuwa haya maswaibu, nilipanga kufanya party kubwa sana kwa ajili yako. Asante. Mimi napaswa kushukuru nikikumbuka ulikonitoa, najiona bado nina deni kubwa sana kwako. Kanze alitabasamu na kutikisa kichwa kupingana na mawazo hayo. Alikumbuka kipindi ambacho alikutana naye akamchukua na kumsaidia kama ndugu. Miaka yote Dorcas alizani Kanze alikuwa amefanya vile kusubiri malipo mbeleni, ila ilikuwa tofauti. Kanze alikuwa ni miongoni mwa watu wema wanaoishi kwenye dunia ya leo iliyokuwa imejaa watu wenye mioyo iliyokunja kama ndoano. Dunia ambayo ukimfanyia wema binadamu, mkipeana visogo anakwenda kukusema unajipendekeza ili uonekanike mwema kwake, na ukimfanyia ubaya bado anakuchafua vile vile. Binti wa watu alikuwa ameonyesha kumpenda Kanze tangu muda mrefu, lakini Kanze ni kama moyo wake ulikuwa mbali kihisia. Aliacha Jonijo afurahie nafasi kwa sababu naye aliwahi kumwambia anampenda Dorcas. Dorcas alipogundua Jonijo kumpenda amepelekea yeye kumkosa Kanze, alimfuata na kumweleza yote. Jonijo alinawa mikono kutokana na walikuwa wakiheshimiana sana na Kanze. Hakupenda kunyang'anyana mwanamke na mtu kama huyo. Kwa Kanze alikuwa ni zaidi ya ndugu, lakini hiyo haikulegeza moyo wa Kanze. Bado aliamini alihitaji kumsaidia Dorcas na kuondoka bila kudai shukrani ya kumfanya mke. Siku ambayo Kanze alikuwa amemuoa Ana ndio siku Dorcas alichagua wa kumlaumu ili apooze maumivu aliyokuwa ameyapata baada ya wivu kupasua moyo wake. Jonijo alibeba msalaba kwamba ni yeye alifanya Kanze asimpende. Maneno ya Jonijo akikana tuhuma hizo hayakusawazisha kitu. Kanze alifanya kama hakuwa na hisia na mtoto wa watu bila kujali kama anaacha jeraha kwenye moyo wa mtoto wa kike. Dorcas alimezea moyoni akaigiza tu kufurahia ndoa ya Kanze, lakini moyo wake ulikuwa ukivuja damu. Kadri alivyokuwa anapambana kumtoa ndivyo alikuwa anageukia kumpenda zaidi ya mwanzo na kuishia kupata maumivu. Fungu la kukosa akajaribu kuhamishia mapenzi kwingine, lakini aliambulia mpasuko wa moyo. Akaamini kuteseka sana moyo unaopenda pale usipopendwa. Maisha yake ya chuo yameisha, lakini bado alipokuwa mkutana na Kanze bado moyo wake haukumfuta katu. Hakuchagua kupata na hali hiyo, ila alijikuta yupo kwenye bahari ya mateso na hawezi kuogelea jiokoe. Kanze alihisi labda yalikuwa yamekwisha. Dorcas amepata mtu anayempenda kwa dhati, lakini alijiongopea. Jimbo la uvunguni mwa moyo wa Dorcas lilikuwa huru. Kanze alisukumia vyombo kando baada ya kushiba, akahamia sofani na alipokuwa ameketi Dorcas. Kwa hiyo umepanga kufanya kazi gani baada ya kumaliza chuo? Alisaili Kanze akiwa anamkazia macho usoni. Kaka jana maduka mengi sana. Mama na mgahawa mkubwa sana unaohitaji msimamizi. Kote huko naweza kuingia nirejeshe fadhila zangu kwao, na ndo maana nikarudi Arusha. Hakuna jingine? Hapana.
Kanze alitabasamu na kutulia kwa sekunde kadhaa kisha amefumbua mdomo wake na kuendelea. Katika maisha yangu najilaumu sana kwa nini nisingetulia tu na kukuoa wewe. Moyo wa Dorcas ukapiga pa kwa nguvu na kutibua mapigo yake. Alishtuka na kutoa macho pima kuambiwa mambo yaliyokuwa yamemtekenya moyo wake mara zote na kumpa furaha kila akimtazama Kanze. Mbona unashtuka hivyo? Hamna, sielewi kwa nini niambie mimi. Kwa sababu nilikosea kuchagua na kujikuta nampoteza mke bora aliyeko ndani yako. Nikakimbia tango poli lilikuwa limepakwa polish nje. Mtu niliyemwamini ndiye alikuwa amechora njia na kualika wezi wenzake wakaja pale kuniibia pesa na kuigiza ametekwa, kumbe alikuwa anajiteka mwenyewe. Pole, hukustahili kabisa kufanyiwa mtu kama wewe kitu kama hicho. Hilo limeniumiza sana. Kanze ndani ya upole wake hakuhitaji huzuniko wala kumwaga machozi. Alisimama wima ili kuendea kinywaji ndani ya jokofu. Dorcas aliwahi kumdaka mkono kisha akamtazama usoni kwa macho makubwa malegevu yaliyobeba hisia nzito ambazo hazikuhitaji akili ya ziada kugundua zinataka nini. Dorcas siku alizamilia jambo lake na hakutaka kuangaliwa kama yai. Alikataa kuzimeza hisia zake za kitambo kwa Kanze. Alijisemea watakao muona mchepuko ni shauri yao, liwalo na liwe. Kwake moyo ulikuwa umepoa na kuhisi furaha isiyokuwa na mfano kuona akimbangua Kanze. Kanze hakubabaika, hakuwa na wakati wa kujishauri apuuze ama ajifunike akili. Alimvutia Dorcas kifuani kwake na kuanza kusokotana ndimi zao zilizokuwa zimepokezana haraka, kisha mikono yake mitukutu ikawa imehamia kutalii kila alipokuwa anahitaji. Dorcas hakutaka kufanya uzembe. Aliuvaa mlango wa kuingilia chumbani ukatibu na kufunguka na kuachia njia. Walijitoma chumbani huku wakiwa wanapunguza uzito wa nguo zilizokuwa zimewatinga mwilini. Bakola zilianza kutembezwa na kuzalisha vilio vya raha vilivyokuwa vinamezwa na sauti ya filamu ambayo ilisikika ndani ya nyumba hiyo pekee. Umeona bana? Basi bwana, asubuhi Kanze alikuwa ni wa mwisho kuamka. Alijikuta kitandani yuko mwenyewe kila alipokuwa anapambana kufukuza ukungu machoni pake. Alijaribu kuangaza macho yake chumba kizima, lakini Dorcas hakuwepo. Punde mlango ulifunguliwa na bimdada akaingia na poti mkononi. Habari ya kuamka? Nzuri. Kwa nini uniache kitandani mwenyewe au hukutaka tuoge pamoja? Ningepata wapi huo ujasiri wa kuoga peke yangu kwa baridi hili hapa la asubuhi? Nilikuwa nimetoka mara moja kubeba chochote kile kitu kurudisha nguvu mwilini. Bado na kazi na wewe, nimekuja tuoge wote sasa. Kanze aliachia kicheko hafifu huku akiwa anamtazama usoni baada ya kukumbuka taswira ya kuhekaheka za jana usiku. Alivuta taulo na kulitundika begani, akamnyakua Dorcas kama anayempakata hivi mpaka bafuni. Wakanena bakola pale walipokuwa wameishia jana, huku maji vuguvugu yakiendelea kuwatilikia. Mwisho waliogeshana pamoja na kurudi chumbani. Walipasha matumbo yao kurejesha nguvu zilizokuwa zimetumika kwa shughuli nzito, na kila mmoja hakuacha kumsifia mwenzake kwa utundu. Nyuso zao zilikuwa zimetoa tafsiri vile mioyo yao ilikuwa inafurahia umoja wao. Hasa hasa Dorcas alikuwa amepata wivu alipowaza kuna mtu anaweza kurudi kuja kumnyang'anya. Walishinda ndani pamoja kwa siku yote. Jioni Kanze alikuwa ametaka watoke kwenda kuimalizia siku nje. Mbali na hapo, Dorcas nani akatae nafasi kama hiyo? Hakuogopa ukuta na baya lote kwa sababu alimfahamu Kanze wa kivulini. Kanze aliyejua matumizi ya mkono kumshikisha adabu atakayekuwa amemchokonoa. Pikipiki kubwa yenye kasi ilitolewa nje kupitia mlango wa nyuma ambao huwaga hutumiki mara nyingi. Walivalia nguo nzito za kuzuia baridi. Kanze alipachika bastola yake kiunoni na kumpakiza bidada huyo juu ya pikipiki yao na safari ikawiva. Kanze hakuwa na papara, aliendesha kama hataki vile, akihitaji kusikia maongezi ya mtu aliyekuwa amebeba mgongoni. Dorcas alimkumbatia kwa kuzungusha mikono yake hadi mbele kifuani ili kujishikilia. Safari yao fupi iliishia nje ya hoteli ya nyota 4, Kibo Palace Hoteli. Kanze hakufika kupata chumba, bali ilikuwa ni sehemu aliyokuwa amependelea kwenda kupumzika akiwa na mawazo. Walifuata lifti ya kuwapeleka juu, huku Kanze akiwa anahitaji kufunika uso kwa pulova aliyokuwa amevalia. Walifika juu ya gorofa na kuchukua utulivu sehemu yenye viti iliyokuwa imeleta upepo kutokea upande mmoja pekee. Muonekano wote wa jiji linavyokuwa usiku ulikuwa uko mbele ya macho yao, na Kanze akatumia nafasi hiyo kumuelezea sababu ya kuchagua hapo. Nyama choma na vinywaji vilifika vikisindikiza utulivu wa furaha yao. Jambo gani ambalo linakujia akilini mwako kila unapokuwa unafikiria watu waliokuwa wamekunyang'anya furaha yako? Alisali Dorcas huku akiwa anamtizama usoni. Sipendi visasi, lakini naamini kama hawatochoka kunitafutia sababu basi nitawapa majibu wanayotaka wao. Sawa. Na vipi kama kuhusu mkeo siku akirudi na kukutaka mumewe? Naona maumivu mimi. Kazi siwezi kuhimili kukaa mbali na wewe tena. Amesharudi mjini, nimemwona na hana habari ya kurudi kwangu, na hata ikitokea akarejea, hiyo nafasi yake aliifuta mwenyewe siku alikuwa amejiteka.
Japo ni ngumu kuamini maneno yangu, lakini nakuahidi kwamba siwezi kuruhusu ukae mbali na mimi na sitorudia tena kosa kukupoteza kwa mara ya pili. Lulu kama wewe kunirudia itokee mara elfu. Nakupenda sana Di. Asina kauli ya kukazia ila na kuamini, na nilikuwa nimeanza kufanya hivyo tangu siku ya kwanza kukutana na wewe. Naomba vitendo vyako vikawe na nguvu zaidi ya maneno yako. Endapo kama ukipokea upendo wangu na kuziba nyufa zote katika moyo wangu, basi nakuahidi nitakuwa mke na nusu kwako. Dulix akashindwa kuendelea na kuangusha machozi mepesi ya hisia nzito za mapenzi baada ya kinywa kushindwa kunena zaidi namna jinsi anavyompenda. Kanze alimkumbatia na kuusikia moyo wa bidada huyo ukiwa unatibua mapigo yake kama mgonjwa wa presha ya juu. Alikosa kauli na mwisho akambusu kwenye paji la uso, ishara ya upendo usiozungumzwa kwa mdomo. Alimzuia kuzungumza zaidi. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yanasikia kifuani yalikuwa yanazungumza kila kauli. Walitumia muda walioamini kuwatosha wakila na kufurahi, na mwisho akawa ameondoka zao kurudi nyumbani. Bi Chaudele hakuuliza kitu zaidi, alikuwa amefurahi baada ya kuwatizama ndani ya furaha. Kichwa Kanze kilipata wazo na alidhamiria siku inayofuata amie kumalizana na mtu wake aliyefuata kwenye orodha ya swala wake aliyokuwa amepanga kuwawindia gizani. Aliamini kama mtu akikuanza basi wewe unapaswa kummaliza na sio kumwachia Mungu adui ambaye wewe mwenyewe unamweza. Unaona bana. Siku iliyofuata ilikuwa na heka heka nyingi mno. Hadi na timu jioni mtoto wa Joyce hakuwa ameshushwa nyumbani na school bus kama kawaida. Mzazi alipata wasiwasi na kumpigia simu mwalimu mlezi ambaye alikuwa na kazi ya kuhakikisha kila mtoto anakuwa anateremshwa kituo chake wakati wa kurudishwa nyumbani. Madam ni kama alikuwa ameshtushwa kusikia Stanley hayuko kwao. Unasemaje madam? Mimi nilijua tayari yupo nyumbani, maana wakati nakabidhiwa mtoto ni Stanley alikuwa amekosekana. Nikamwambia alichukuliwa mchana na hivyo sikuwa na wasiwasi kabisa. Joyce Shao akili ilimtibuka, akahisi ubaridi na ganzi vikawa vimepenya mpaka kwenye mifupa. Tumbo la uzazi lilicheza. Hakuelewa kifungua mimba wake alikuwa amepelekwa wapi. Ingali hakutoa taarifa akachukuliwa mapema. Wewe msinitanie, nani ambaye alikuwa ametoa ruhusa mwanangu kuchukuliwa na mbona sikujulishwa simuni? Ah, kulalamikia mimi unakosea dada. Mpigie mkuu wa shule labda ndo anajua, ila sio mimi. Kazi yetu sisi ni kufikisha watoto tuliokuwa tumepewa basi. Nimekwambia Stani sikukabidhiwa. Ajitetea mlezi huyo huku akiwa anajizuia kumjibu vibaya kulinda kibarua chake. Joyce alijishusha na kukata simu. Hakuchelewa kumtwangia mkuu wa shule ambaye simu haikupatikana na kuzidi kumkasirisha. Akatamani hata achukue gari yake iliyokuwa imebaki upesi amfungie safari huko kwa shuleni bila kutafakari kwamba katika usiku ule asingemkuta na nyumbani kwake hakupajua. Akili ilimvuruga mno kiasi cha kushindwa kufanya maamuzi mazuri. Haraka akajiongea kituo cha polisi kuripoti. Hakuna ambaye alikuwa na mazoea kumchukua mwanae. Haraka haraka akapigia mstari Stanley ametekwa. Alifika kituoni na kutamani sana kuonana na mkuu wa kituo ASP Kondo Abdul, lakini hakumkuta. Walishangaa kwa nini alikuwa anahitaji kuonana naye badala ya kueleza shida aliyokuwa amemleta, kwa sababu kuna askari tele ambao walikuwa wanaweza kumpa msaada. Afande mnene wa kike ambaye hushinda meza ya mapokezi alimtuliza na kumkalisha kitini. Dada tulia, kuna protokali zinafuatwa, hii ni ofisi, ukifanya vurugu watakuweka selo badala ya kusaidia. Sawa, nimekuja kuripoti mwanangu haonekaniki, naambiwa amechukuliwa shuleni mchana, lakini sikutoa maagizo achukuliwe. Nisaidieni afande, na huyo huyo mmoja tu kama roho. Saini hapa nikupeleke kwa afande anayehusika na kesi za aina hii. Opesi Joyce alimwaga wino kwenye daftari la wageni waliokuwa wanaingia kituoni hapo, kisha afande yule akamkokota hadi ndani ya ofisi ya afande Azizi ili ampe msaada. Afande Azizi alitoa kikombe chake cha chai ya maziwa baada ya kubugia funda mmoja la kufukuza baridi. Joyce aliketi na kumpa maelekezo ya kuja kwake. Afande Azizi alihisi kitu kibaya kumkuta baada ya kugundua mbele yake alikuwa ameketi dadake Kanze. Haraka alinyanyua simu yake na kuanza kuwapigia walimu watoe maelekezo kamili namna mtoto alivyokuwa amechukuliwa kabla kibao hakijageukia. Walimu walipata mchecheto wa ghafla. Walikuwa wameingizwa mjini na watu waliokuwa wanadhani kwamba ni watu wa karibu na Joyce. Mwalimu aliyekuwa ameidhinisha Stanley kuchukuliwa alikiri kosa huku akiwa anatetemeka. Alidai alipokuwa amejaribu kumpigia mama Stanley simu haikupatikana, na kutokana na Stanley mwenyewe kuonyesha kujuana na watu wake hakuwa na sababu ya kuwakatalia. Joyce alishtuka kusikia mwanae aliongea nao na ni yeye aliyekuwa amewatuma wakamchukua kwenda hospitali katika matibabu. Joyce aliambiwa arudi nyumbani atapewa taarifa ya maendeleo baada ya kesi kufika mikononi mwa polisi. Hakuwa na ujanja, akarudi nyumbani na kuanza kuwapigia marafiki zake. Juhudi zake zilizofanyika usiku kucha hazikuleta matunda ya haraka. Ilitimu asubuhi na Stanley hakuonekanika. Mama mtoto alikosa lepe la usingizi. Joyce aliwashuku SP Banza na ASP Kondo kuhusika.
Hakujulikana ni wapi amejificha, lakini Joyce alichagua kutorusha maneno ya moto hovyo, mwisho yakaja kumuunguza kama kaka yake Kanze na akakosa maji ya kuyazimia. Jambo la kushangaza, SP Banza na ASP Kondo Abduli walitua miguu mlangoni mwa Joyce baada tu ya jua kuchomoza. Walikaribishwa na kumkuta Afande Aziz na askari wengine wakiendelea kuhojiana na mzazi, yote ili kutafuta ufumbuzi wa kumpata Stanley. Askari hao walipiga mguu chini na kutoa heshima. Banza na Kondo waliitikia na kutaka kujua wameijia nini pale. Afande Aziz alifafanua kila kitu, na hapo SP Kondo aliwataka waondoke na kwenda kuendelea na kumtafuta huko mitaani na sio kumjazia nzi nyumbani. Walikuwa na maongezi naye. Azizi na mwenzake walikuwa wamekosa kupinga. Mkubwa wa kazi alikuwa ameagiza na maagizo yake ni amri. Wao walikuwa wanapaswa kutii tu na si vinginevyo. Hiyo ilimchukiza Joyce, akawageukia na kutamani kujua amemfuatia nini tena, kwa sababu aliwahisi kwa asilimia zote ni wao walikuwa wamemchezea mchezo mchafu ili waweze kuinasa pesa ambayo alikuwa akiwazungusha kila alipokuwa anamfungia safari. Nikiwaleta, unajua alipo mwanangu. Acha kutuona wewe. Mafande watakusaidia, utampata mwanao, ila hapa tumejia jambo letu. Jambo lenu lipi? Kwani kuna kitu gani mlikisahau kwangu? Acha kujizima ufahamu wewe. Tuna mashaka umemficha Ana. Hebu mlete atulipe madeni ya mumewe. Mnawazimu nyie. Mnanivurugia nyumba nzima nikawakaushia tu, alafu leo mnataka kuniletea za kuleta hapa, si ndio? Kama alikuwepo kwa nini hamkumpata sasa? Dada, hebu acha kuigiza utukutu mbele ya jeshi la polisi. Hujui hivyo vyetu wewe? Usitutibue kama kakako na tukimpata. SP Banza alijikuta akiwa analopoka kwa hasira na kuongea kitu ambacho hakutakiwa kukisema. Joy akashtuka kusikia akimpata Kanze wakati yeye anajua ameshamzika. Akili yake ilihaa. Mkimpata wapi wakati ushamzika? Tutamfuata huko kaburini. Kwa nini aende na deni letu? Leo tumekuja na muhuri wa mahakama kabisa. Nyumba itapigwa mnada, usijitie jeuri wewe. SP Banza alijaribu kuficha mshtuko wa kukosea kuzungumza, lakini kadri alivyokuwa anazidi kujichekesha mithili ya mhudumu wa baa aliyekuwa ameona mteja mpya, ndivyo alivyokuwa anazidi kumtia mashaka dada wa watu, akaamini kwamba kuna jambo anafichwa. Akili yake ilihamishwa baada ya kukabidhiwa nyaraka kadhaa zilizokuwa zimeidhinisha nyumba ya Kanze kuuzwa ili madeni yote yalipwe. Kweli hata wewe Banza umeendelea kumfanyia hivi jamaa yako Kanze? Na kusisitizia tu kwamba usipomleta Ana huko unapomficha ama kutuletea hela, basi ile nyumba sio kuuza tu, bali kuna tajiri amesema kwamba anainunua. Ataifyeka kwa bomoa bomoa na kuotesha hoteli pale. Askari hao walipokuwa wamesawazisha kosa la ulimi wa Banza kuteleza, waliondoka bila hata kuaga ili Joyce asije akarudisha akili yake na kuatilia mashaka. Waliondoka na kubaki wakiwa wanatupiana lawama ndani ya gari. SP Banza alimtoa hofu mwenzake na kusisitiza Joyce hana akili za kufukua kesi hiyo na watazidi kumpelekea pumzi ya moto kwa vitisho hadi awakabidhi Ana ambaye atawasaidia kazi yao. Hakuna aliyekuwa ametilia mkazo utafutaji wa Stanley, huku akiwapongeza kumteka mtoto huyo wakiamini kwamba atazidi kumchanganya akili Joyce akurupuke kwenye maamuzi. Ugeni mwingine ulipishana na askari walikuwa wameondoka. Joyce aliwapokea baba wakubwa waliokuwa wamekuja tena tangia siku ya msiba. Joyce aliwakarimu kwa heshima zote bila kujua walikuwa wamefuata nini. Kumbukumbu ya uhasama wao na Kanze ilimfanya ahisi kitu ambacho akili yake ilikuwa ikikataa kukubali haraka. Naam, watu hao hawakuja kuuza sura. Baada ya kukosa msaada wa kufaidi mali za Kanze akiwa hai, sasa walikuwa wanataka kuzifaidi baada ya kujua ameshafukiwa na tani za mchanga futi 6 chini ya ardhi. Waliamini wanazistahili pesa hizo zilizokosa wa kuzitumia, maana Kanze hakuacha hata mtoto. Ni dhahiri shahidi kifo cha Kanze kilikuwa ni zaidi ya sherehe kwao. Hao ndio ndugu wa zama za sasa unaambiwa. Zama ambazo wema ni adimu na ubaya unaonekanika ni jambo la kawaida ndugu na watu wa karibu kufanyiana. Joyce alikuwa akiivana nao vyema kabisa, aliwakalimu kwa kuwatengea mezani kifungua kinywa, walishukuru na kuvishambulia. Baada ya kushiba, walimwambia kilichokuwa kimewasukuma kumfungia safari. Bila aibu alizitaka wazi wazi mali za marehemu, wakiamini zitamzidia uzito Joyce katika kuziendeleza. Baba mkubwa alikuwa ametolewa ngewe usoni kikao cha familia cha mwisho walichokuwa kifanya miaka kadhaa nyuma. Alisimamia ukucha akiwa mstari wa mbele kabisa kumshawishi Joyce asikaze fuvu kuwazuia. Kimoyomoyo Joyce alivunja mbavu kwa kicheko alipoona baba hakushtuka wala hata kukumbuka kovu lake. Alizani funzo lile lilikuwa limewashika, kumbe walikuwa wamelimezea kulia na kulitemea kushoto, kisha wakawa wamefukia mbele na kuendelea kurudi nyuma. Dada wa watu hakuwa na roho iliyokuwa na kunja kama ndoano.
Na kuahidi kwa moyo mweupe kwamba atawaachia nyumba kama ikipona heka heka za mahakama pamoja na baadhi ya maduka yawasaidie kuendesha maisha yao. Walifurahia na kumpongeza na akili na roho nzuri. Ghafla roho zao nyeusi zikawa zimevaa ngozi ya kondoo na kuonyesha kujali. Wakaanza kushiriki kumtafuta Stanley mpaka apatikane, huku akionekanika kuumia kuliko hata mama Stanley mwenyewe. Wengine waliahidi kwa kulamba vidole vyao na kuvichanja shingoni eti watasimamia ukucha, hakuna kitu kitakachokuwa kimechukuliwa na polisi. Juhudi za kumsaka Stanley ziliendelea bila mafanikio. Wale wa sala walizidisha kumlilia Mungu wao aendelee kumweka hai Stanley huko alipo ili kubakiza tumaini la furaha ya mama yake. Familia yao, Joyce alikuwa kabaki na mwanae pekee. Kumpoteza huyo pia ilikuwa sawa na mkosi uliokuwa umevamia kwenye maisha yake. Hakujua hata ni bundi wa mkoa gani aliyekuwa amenyea bati la nyumba yake kiasi cha kuzalisha orodha ya misukosuko iliyokuwa inapokezana kijiti kila kukicha kumwadhibu yeye. Basi bwana, jioni ya saa 12 juu ya alama kwa mujibu wa saa ndogo aliyokuwa amevalia Joyce mkono wake wa kuume, alipigiwa simu kwa namba ngeni. Hakujiuliza, akaipokea na kulisusia sikio lifanye kazi yake. Habari ya jioni. Masikio yake yakatetema kwa sauti nzito ya kiume ambayo ilikuwa imekataa kulandana na kumbukumbu zake, ishara ya ugeni wa mpigaji. Nzuri, upo wapi? Nipo nyumbani, wewe nani? Mimi ni msamaria mwema, nataka kukusaidia endapo kama unahitaji msaada wangu. Kwa nini nihitaji msaada kutoka kwa mtu ambaye hataki kuniambia ni nani na anataka kunisaidia kitu gani? Ama wewe ni tapeli watuma kwenye namba hii hapa sijui nini na nini huko eh? Joy, hebu acha kujifanya wa mjini sana. Nataka tuonane nikusaidie tumpate mwanao. Au na hapo pia nitakutapeli. Hapana, kama kweli unajua alipo mwanangu naomba unisaidie. Ukimpata tu nitakulipa hela yoyote ile. Kweli nisaidie sana kaka. Ndio sababu nataka tuonane. Usimwambie mtu, njoo peke yako. Mtu huyo alimpatia maelekezo wakutane wapi. Joyce alikuwa amejifunika blanketi kwenye ubongo. Uchungu wa mwana ulimsukuma ati kama kondoo aliyekuwa anaongoza njia kwenda machinjioni kugeuzwa mboga. Alitumia bodaboda ikaenda kumtua sehemu aliyokuwa amepatiwa maelezo. Alianza kuangaza kushoto na kulia, nyuma na mbele, ila hakumpata mtu aliyekuwa anamuita. Ulikuwa ni usiku. Kigiza kilikuwa kimeingia na alishtuliwa simu yake kuita. Alitazama na kupokea haraka alipokuwa amegundua ni mtu wake. Alipewa maelezo asogee upande uliokuwa na kelele nyingi za muziki. Alisogea huko na kushtukizwa baada ya kiganja kugusa bega. Alijua kama feni na hakuamini macho yake alipokuwa amemuona Kanze mbele yake. Alitamani kukimbia lakini Kanze akamdaka na kumkumbatia asije akakimbia na kwenda kuharibu kila kitu. Kelele zote alizopiga Joyce zilimezwa na muziki ule. Dada kelele sasa. Mimi ni halisi kabisa, sikufa wala sio mzimu. Niache. Kanze alikufa, nilimshuhudia kwa macho yangu mwenyewe. Kadri alivyokuwa anazidi kushindwa kujitoa pale alipokuwa amebanwa ndivyo alikuwa anazidi kuhisi kufa kufa. Ghafla macho yalihisi ukungu na mwili ukawa umekosa nguvu, moyo ulikwenda mbio mno, fahamu zake zikapotea aliposhindwa kuhimili mshtuko. Kanze alimdaka kabla hajafika chini na kuondoka naye. Haraka amechukua chumba kwenye loji ya uchochoroni ambayo hakuna aliyemtambua kwa namna alivyojibandika ndevu bandia mashavuni na kuingia naye ndani. Alimlaza kitandani na kumnyunyizia maji baridi usoni. Joyce aliamka na kumkuta Kanze akiwa amekaa kitini na yeye kitandani. Kanze alimpa chupa ya maji ya kunywa na dada mtu alizaba ikaenda kuangukia mbali. Macho yake yalimtizama kwa shari kweli kweli. Hakujua hata amefika vipi na kuzidi kuamini mbele yake alikuwa amekaa jini. Alijikunyata mbali kwa anajikagua mwilini kama hajaguswa na zimu hilo. Bado uamini kama ni mimi. Nitokee hapa pepo mchafu katika jina la Mungu Baba, pepo mchafu shindwa. Joy, kama hutaki kuongea na mimi ni sawa. Siwezi kulazimisha. Nitaondoka maana ulimzika mtu baki na kuamini kwamba ni ndugu yako alafu unanikataa Kanze halisi. Sasa nimeamini mtu akifa hakunaga anayemkumbuka wala kujali thamani yake. Siamini kweli dadangu kabisa, ulishanifuta moyoni mwako Joy. Anyway, nisamee kukusumbua hadi hapa. Nitaka usaidie kumpata Uncle Stanley nilipokuwa nimesikia kitaa kwamba amepotea. Sitaki uje kuniitia mwizi wa kaniwa bure. Na kutakia maisha mema dada mkubwa, na sitokusumbua tena. Msalimie yule wifi yako mnafiki. Kanze alijifunika kwa pulova na kufungua mlango kuondoka. Joy alibaki akiwa ameganda kubali ama akatae, maana akili ilikuwa inakinzana na macho alichokuwa amekiona. Mtu aliyejiita Kanze kujua mambo mengi kiasi hicho akaamini ni mzimu. Mama paroko wa watu akaamini ni Mungu alikuwa amemuokoa kukutwa na baya, na mwisho wa siku akaamua kumpuuza huyo Kanze feki. Alibeba pochi yake na kumfuata nje. Alimuona akitembea bila hofu na kutokomea zake mtaani alikochanganyikana na watu wengine. Akili ya Joyce iliganda na hapo akaita taksi ya kumrudisha nyumbani kwake. Njia nzima matukio yalikuwa yamefanyiwa na Kanze feki yalimsumbua akili.
Baada ya kufika nyumbani alikutana na Afande Azizi aliyekuwa amekuja kumpa mrejesho kwenye hatua alikuwa amefikia kumtafuta Stanley. Hazikuwa taarifa nzuri mbele ya masikio yake, lakini alipiga moyo konde na kuamini ni jaribu tu anapitia shetani alikuwa yupo kazini. Viongozi wake wa dini walifika nyumbani kushiriki ibada ya kusali, lakini akili ya Stanley haikufanya kazi, alikuwa yupo kimwili tu mahali hapo. Wakati akiendelea kutafakari mambo, alikumbuka maneno ya SP Banza alipokuwa amechanganya maneno kwa wakimpata Kanze. Ghafla alipata nguvu na kuelewa ni kwa nini Kamanda Banza alikuwa anajiumauma kupoteza swali lake. Aliumia kumkataa bila kujali alikuwa amekutwa na magumu gani. Kilichomnyong'onyeza zaidi ni maneno ya Kanze alipomwambia kwamba haamini kuwa baada ya kifo amemsahau wakati alikuwa akiumia kila zilipokatiza kumbukumbu zao pamoja ndani ya kichwa chake. Kuagwa huku akipewa heri ya maisha mema ulikuwa ni msumari mwingine wa moto moyoni. Joyce aliomba nafasi kidogo tu ya kupunga upepo nje baada ya maombi kukolea. Akaenda nje na kujaribu kupiga namba aliyowasiliana na Kanze kuanzia jioni. Simu haikupatikana na kumvunja matumaini yaliyokuwa yakining'inizwa na uzi. Hakuwa na la kufanya, akarudi zake ndani kinyonge na kupumzika akingojea taarifa alipofikia askari polisi kesho yake. Usingizi uliotambaa, kitanda ni kama kilimwagiwa maji na kutiwa pilipili na kumwacha akiwa anageuka geuka huku na kule, macho meupe, alikuwa amekosa kabisa lepe la usingizi. Umeona bana. Kanze akarudi alipokuwa anaishi kinyonge sana, licha ya kutamani mno kumsaidia dada yake, lakini ingelikuwa sawa na kulazimisha maji kupanda mlima. Yote 9-10 alijiapiza kuendelea kumtafuta Stanley hata kama mama yake hataki ashiriki. Mtu wa kwanza aliyekuwa anamshuku kuhusika ni William. Alitamani sana kwenda kumbana mbavu Hansi kwa mara ya pili ili aelekezwe wapi atampata kisha amuibukie huko huko. Dorcas akamtazama kwa huruma namna alivyokuwa amepoa, akauliza kulikoni. Kanze akamjulisha kila kilichotokea tangu akutane na Joyce. Walishauriana wampe muda atabadili upepo na kuanza kuamini taratibu. Kulingana alikuwa jambo la kawaida kuingia akilini mwa mtu. Hakuna anaweza kuamini mtu waliyemzika bado yupo hai, anatembea bila shida. Kanze hakutaka kupoa. Alikuwa mzigoni haraka haraka kama amechukua karatasi na kuorodhesha majina ya wabaya wake wote. Jina la Banza lilikuwa juu. Aliamini chanzo cha yeye kuwepo hapo basi askari huyo anahusika pakubwa sana. Ili kuwakamua utumbo mmoja baada ya mwingine, alitakiwa kuanza na papa mkubwa kabisa kisha amalizie na dagaa wepesi ambao wanakunjika. Alfajiri na mapema kabla jua halijatoka, Kanze aliamka na kuwasha simu yake. Alichukua pikipiki ili kwenda kwenye nyumba alimokuwemo Hansi. Nyumba ile ilikuwa ni miliki ya Bichaudele, ndio sababu akaitumia bila shida. Hakuna mtu ambaye angekuja kumgongea mlango. Akiwa njiani, simu yake ilianza kuita tena. Aliitoa na kutazama, mpigaji alikuwa ni dada yake. Alipokea na kulisusia sikio lake lifanye kazi. Alipokea na kulisusia sikio lake lifanye kazi yake. Kaka, nakupata wapi? Una tatizo na mimi? Ndio, nahitaji tuzungumze. Kama na nafasi niite basi mahali nakuja. Ili unijie na polisi, si ndio? Mimi sio hivyo Kanze. Tena nimefurahi kukuona ukiwa bado hai. Nisaidie kaka, polisi wamenipatia makaratasi yenye muhuri wa mahakamani, nyumba yako inauzwa. Nini? Njoo tukutane na haraka. Hizi simu siziamini kabisa. Kanze alimpatia maelekezo ya mahali pa kukutana. Joy akachukua gari lake jingine dogo alilokuwa amebakia nalo na kuingia barabarani. Alipomwona akiondoka alitamani sana kutoka naye, ila alibana na kutulia. Maneno ya mwisho kwamba polisi hawakauki mtaani hapo kumtafuta yeye alikuwa anazidi kumnyong'onyeza. Alitamani sana kuzijua ratiba za wifi yake kutoka ili ajaribu hata bahati ya kujificha tu kwenye buti la gari. Alifika kituo cha kujaza mafuta na kuacha gari hapo, kisha akawa kuna maelekezo ambayo alikuwa amepatiwa akamfikisha ndani ya mgawa fulani hivi. Kanze akaupa ukuta mgongo na kutazama sehemu yote wakati akiendelea kunywa supu pamoja. Kwa nini tusingeona ndani ya gari kuliko hapa? Unapaamini? Gari yako inafuatiliwa. Yote kwa yote hapa hakuna wakuja. Kwa nini uliamini kwamba nimekufa? Kwa sababu polisi hawakutaka mwili uchukue muda sana, maana ulikuwa umeharibika. Si ungekuja mapema na wewe? Kanze alimwambia kwa ufupi kile alikuwa amekutana nayo na kumwambia afunge mdomo wake asisubutu kumwambia mtu hata nukta katika aliyokuwa amemwambia. Na kuomba hakikisha unafanya kila kitu yule ana haondoki pale kwako. Yule nyang'au na dili naye sitaki kabisa ajue kama nimemshtukia mapema. Joyce alicheka kivivu na kujiona mjinga sana kwa namna alivyokuwa amekumbatia fisi ndani ya banda la mbuzi.
Alikiri mbele ya Mungu wake hajawahi kabisa kuchezewa akili kitoto kama alivyokuwa amedanganywa na Ana. Hasira zilimchichamaa ndani ya moyo wake, alitamani kwenda kuzimalizia kwa wifi yake huyo wa mchongo, lakini Kanze alimsihi kuwa mpole kwani mambo mazuri hayataki haraka. Sikujua kama napoteza machozi yangu bure tu kumlilia mtoto, kumbe hakuwa hata na mimba. Kuigiza, sidhani kama nitaweza kukani na hasira na mkeo. Utaweza, niachie kazi huyo banza mlafi, nitamfunza vyema kabisa ajutie kusogelea mali za watu ambazo hakuzitolea jasho. Watu wanatoa kafara za damu kisa tu pesa, alafu yeye anataka kujibebea kiwepesi wepesi hivi. Nyumba nayo itaka maneno yoguse vitamtokea puani. Alafu pia baba mkubwa na wenzake wamekuja tena wanazitaka nyumba zako na maduka kadhaa. Hakomi tu yule mzee. Usiruhusu kukaa popote pale. Wewe waambie kwamba kuna mgogoro na mahakama, ukiisha wataka. Siku atakapokutana na mimi tutajuana vyema vizuri. Lakini kaka, hapa akili si yangu. Bado nina mashaka na Stani wangu. Sijui alipo mpaka dakika hii na sijui nani ambaye amemteka na anataka kitu gani. Kama polisi hawataki kusaidia bali wanaishia tu kumumunya maneno, nitawabana mbavu waseme vizuri alipomficha. Kuna dada mmoja hivi alikuwa ametumwa kujifanya amefika kunifariji, kumbe ni mnafiki mkubwa sana, alikuwa katumwa kupeleleza, maana alipoondoka tu wakaja nyumbani kwangu kumsaka Ana, sijui hata walikuwa na ajenda gani naye. Ndio sababu nikasema kwamba asiondoke hata kwa bahati mbaya, ana kazi muhimu sana. Alitaja jina lake na kazi yako na muda wa kupoteza, aliagana na dada yake na kila mtu alielekea njia yake. Joyce pumzi na kupata matumaini ya kuwa na ndugu yake kwa mara ya pili. Zaidi alimfahamu Kanze. Alijua atapambana mno mpaka kutapatikana Stanley. Alirejea nyumbani kuanza kumwigizia Ana. Maigizo yalikuwa ni matamu mno. Aliona raha ya kuambiwa uongo ikiwa anaujua ukweli. Kila Ana alipokuwa anatafuta nafasi ili ahamishiwe nyumba nyingine, Joyce alikuwa anazidi kumtisha na kumwekea ngumu. Hakujua yote hayo mtoto wa watu alikuwa anafanya ili akatafuta kiboksi na kutoweka ghafla. Kanze alipitiza ilipokuwa nyumba ya mateka wake na alipokelewa kwa bashasha na Avelina aliyekuwa na mdogo wake Sebleni akiwa anapata kifungua kinywa. Kanze alimvutia nje aongee. Naendeleaje? Tuko salama tu. Hata yule mtu wako hana shida, ila nilijaribu kuongea naye nikimwahidi ataachiwa hai endapo kama akiongea ukweli utakapotusaidia kumpata mwenzake. Akasema jamani, nilikuwa nimekuja hapa kumpunguza vidole kama angejifanya kulamba gundi. Amenipatia maelekezo ya nyumba yao waliokuwa wakiishi, lakini kasema kuna nyingine pia ya William ambayo hakujua kama Hansi anaifahamu. Amesisitiza ni heri kuanza na hiyo ya pili kwa sababu ya kwanza huenda kuna watu ambao wamewekwa kusubiri mtu atakayejitokeza wamle kichwa kabla hajamfikia bosi mkubwa. Umeweza vizuri sana. Nielekeze zilipo nianze nazo leo leo, hakuna kulaza damu. Kanze akapaelewa haraka kwa sababu alikuwa anafahamu kona zote za jiji. Kwa kuwa alikuwa anahitaji kumtafuta dada aliyekuwa ametumwa kupeleleza nyumbani kwa ndugu yake, aliomba Vina kama yuko tayari amsaidie. Vina akakubali. Alikuwa anatakiwa kwenda kituoni kumtafuta inspector huyo ili wakimpata wasaidie kitu. Kanze alimchungulia Hansi akiwa katulia ndani amejinamia. Hakutaka kuzungumza naye chochote kile, aliaga na kuondoka zake. Masaa yalikimbia haraka mno. Ikafika jioni, muda wake kufanya mawindo gizani. Alibandika ndevu za bandia mashavuni na kujifunika kofia yake, kisha akapanda pikipiki na kuondoka. Kiza kilikuwa kimetanda angani kilikuwa ndio nuru kwa Kanze. Alipitia nyumba ya kwanza na kuchungulia kupitia ukuta. Alikutana na watu kazi wengi wakiwa uwanjani na silaha zao mbavuni tayari kwa lolote lile. Hiyo ilimfanya amini alikuwa ametegewa watu wa kungojea lolote lile. Hakuwa na matumizi nao. Akarudia pikipiki masafa marefu na kuvuta mafuta kuitafuta nyumba ambayo aliamini William atakuwa amejificha huko. Alitumia mwendo wa dakika 20 kufika. Ilikuwa imebanana na makazi ya watu wengine tu wengi ili isingamuliwe kirahisi. Palikuwa na nyaya zilizokuwa zimebeba umeme kuzunguka uzio wote mrefu ambao ulikuwa umekumbatia nyumba hizo zilizokuwa ndani. Kibarua kilikuwa ni kizito kupenya ndani, lakini ghafla aliona gari la kifahari lilikuwa limesimama getini na kupiga honi. Haraka sana alikimbilia kwa mwendo wa kunyata na kwenda kutelezea uvunguni mwa hilo gari. Haraka alidaka vyuma kadhaa vya kujishikilizia kisha akametulia. Moja bomba alilokuwa amelikamatia lilikuwa na moto, lakini glove alizokuwa amevalia mkononi ilimsaidia kumpoza asiungue. Haraka sana gari likazama ndani na kwenda kufunga breki maegesho kisha likazimwa. Alichungulia upande wa milangoni na kuona raba za kiume zikiwa zinashuka upande wa dereva. Jamaa alikwenda kumfungulia abiria wa kike upande wa pili kisha kama amefunga mlango na kuanza hatua za kwenda ndani. Maua yaliyostawishwa vyema ndani ya viungo pamoja na umbali uliokuwa kutokea maegesho hadi getini ulitosha kumpa kificho.
Alijivuta na kuibukia upande wa pili, akaangaza kushoto na kulia, palikuwa kimya. Getini alikuwa ameona walinzi wawili wakiwa na bunduki zao tayari kwa lolote lile. Hakuhangaika nao, upesi akatembea kwa mwendo wa kuinama uliompeleka mpaka mlangoni. Mlango ulikuwa wazi, alipokuwa amesukuma tu litina kwenda ndani. Viganja vyake vilikamatia bastola kwa imejaa risasi tayari kumnyamazisha kielele yeyote yule atakayejitokeza mbele yake. Alichungulia sebuleni, palikuwa kimya. Mezani kulikuwa na glasi kadhaa zilizokuwa zimetumiwa. Aliingia upesi na kujibanza kwenye sofa. Akiwa hapo ulisikika mchakacho wa hatua za mtu akiwa anasogea upande wake. Hakuzubaa, alijivuta na kutazama ni nani. Alimpata dada mmoja aliyekuwa amefika kukusanya glasi zile. Kwa kuwa bibi alikuwa amempa mgongo Kanze alijivuta kama mpira na kwenda kutua nyuma yake. Alimnyoshia bastola ya kichwani sanjari na kumziba mdomo kwa kiganja. Mtoto wa watu akatetemeka na kuachia kila kitu. Kimya. Ukiachama kupiga kelele tu na kuaisha ahela kabla hujatubu dhambi zako, ikiwemo uzinzi, umenielewa? Bimdada alikubali kwa kichwa. Kanze akamwachia na kumsukuma mbele yake. William yupo? Ameingia sasa hivi, amekuja na mwanamke wake. Chumba gani ameelekea? Kile pale chenye picha ya twiga mlangoni. Kuna mtu mwingine hapa ndani zaidi ya nyie watatu? Wapo majambazi wenzake walikuwa wako hapa kunywa na ameingia kulala. Tulia na ukajificha jikoni. Ukipiga kelele na wewe pia utakwenda. Dada huyo alitembea upesi na kwenda kujificha jikoni. Hata zile glasi hakuzikumbuka tena. Wakati Kanze akiwa anafikiria aanze chumba gani, koridoni alijitokeza mwanaume mmoja alikuwa amejazia kiasi mkononi, alikuwa amekamatia chupa ya bia ghali sana. Akirudi chumbani, kumuona mgeni akiwa na bastola mkononi ilimshtua, ila kumuona mgeni akiwa na bastola mkononi ilimtisha, ila aliutupa unyonge kando na kumvurumishia Kanze ile chupa. Kanze aliiona haraka sana akajivuta ukutani. Chupa ile ikapita hewani na kwenda kutua ukutani. Ilivunjika na kusambaratika hapo hapo. Kanze alipogeuka kutazamana na mwanaume huyo alipigwa teke la kifua. Alikaza miguu iliyobuluzika sakafuni na kumzuia kuanguka. Akajikuta kama amesogezwa hatua kadhaa nyuma na alipokuwa amesimama mwanzo. Hakutaka kucheleweshana na mtu huyo, alitishia kumvamia kushoto na kurukia upande tofauti. Alifanikiwa kumchanganya mwanaume aliyekuwa amekinga mkono wake kupangua pigo, lakini hakuwa na bahati. Alikutanishwa na pigo lilokuwa limetoa mgongoni kwake. Ngumi tatu nzito zilikuwa zimefanikiwa kumvunja uti wa mgongo ulioitika kwa sauti na kumfanya ajikunje shingo kama mwanamke aliyekuwa ameguswa kwa unywea mgongoni. Ubaridi uliingia kwenye mishipa yake na alipojaribu kunyoosha mikono, mwili ulimsaliti. Akaanguka mzima mzima kama furushi la pumba mpaka chini, kisha mwili ukatulia tuli. Kanze alimtikisa kwa mguu, lakini mwili ulikuwa umelegea zofu hali. Tayari mwamba alikuwa sebuleni mbele ya Mungu Baba kuangalia TV inayokuonyesha dhambi zake alizokuwa amezifanya huku duniani. Kanze aliokota bastola yake na kufungua mlango uliokuwa umebandikwa picha ya twiga. Uligomea kufunguka, ishara ya kwamba ulikuwa umefungwa kwa ufunguo kwa ndani. Aligonga mara tatu ili kujaribu bahati. William aliachia tusi zito na kumfukuza mgongaji akifikiri kwamba ni yule dada mhudumu, kumbe sivyo. Kanze alimkasirisha kwa kubisha hodi tena. William alipokuwa ametaka kunyanyuka aje kufungua kwa hasira na kumlamba vibaya mwanamke aliyekuwa amekuja naye, aliomba kwamba aachiwe nafasi ya kuja kumfunza utii mwanamke mwenzake. Zilisikika sauti za hatua za mtu akiwa anaburuza malapa kivivu kama mtu aliyekuwa ametoka usingizini. Kanze hakusubiri mlango ufunguliwe wote. Bidada alipofungua kidogo na kutaka kutoa nje kichwa atapike matusi yake, Kanze aliachia teke zito lilokuwa limekita kwenye mlango. Kitasa kikamgonga yule dada kwenye pua na kumtupa mbali sana. Nguvu iliyotumika ilikuwa ni kubwa mno kiasi bawaba zilikuwa zimelegea. Bibi tolo lake kifuani alitoa vibaya sana sakafuni na kupigiza kisogo kwenye malumalu, hakujitikisa hata. Dimbwi la damu nyingi lilichafua sakafu baada ya kukata roho bila hata kuita msaada. William hakupewa nafasi aifikie bastola lake aliyokuwa ameificha ndani ya drawer. Kanze alimlenga kwa risasi moja ya mguuni iliyokuwa imekwenda kuchimba vibaya sana goti lake. Kanze alimfikia na kumtuliza kwa kunyanyua pigo la kitako cha bastola puani. Tulia hapo hapo, unataka kwenda wapi? Nisamee kaka, unataka nini kwangu? Na kama ni pesa zako mimi nitakurudishia tu blaza. Alijitetea William huku akiwa anamwaga machozi kama mtoto mdogo. Viganja vyake vilijitahidi kuzuia damu nyingi kutoka kwa jeraha iliyokuwa imepenya risasi. Utaitoa wapi pesa paka shume wewe? Kwa dadangu mlifuata nini pale? Hakuna cha maana unachoweza kukipata kwako. Ulizani kwamba kunitegea watu kwenye nyumba yenu basi utaweza kuninasa kizembe? Aisee. Usishtuke kwa nini nipo hai au nimefika vipi hapa. Lakini la muhimu ni mbongo ulio kikatili hawakustahili kufa vile. Niliwatoa mbali sana tena kwa bei kubwa mno.
Mbaya zaidi, ulitoa amri yule binti mdogo asiyekuwa na hatia apigwe risasi mbele yangu mimi. Naumia sana kuona wazee wako wanajua kama mimi nilikuwa nimekutuma wewe. Kumbe ni tamaa tu ya kutekeleza mpango wenu. Sitokuacha ili wakininyoshea vidole niwe na hatia. Kanze alisogelea meza ya William na kuvuta draw. Alikutana na bastola mmoja ilikuwa imefungwa kiwambo cha kuzuia sauti. Akamsogelea William pale kitandani na kumfyatulia risasi ya goti jingine tena zima. Nisamee brother. Kanze hakuongea tena, akafyatua risasi mbili za paja. William aliendelea kulia kama mtoto mdogo, lakini hakuonewa huruma. Kanze alihakikisha kama bastola ya William inabakia tupu. Risasi zote zilishia kwenye mwili wa William. Alibaki akiwa tamaniki. Kanze aliyekuwa kavalia glovu mikononi alikuwa amemaliza kazi yake, lakini kwa bahati mbaya wakati akiwa anatoka alikutana na wale wengine ambao waliamshana baada ya kusikia vishindo kadhaa sebuleni. Walikuwa na bastola zao viganjani. Kanze akarudi nyuma na kufanya mlango uchimbwe vibaya mno kwa mvua ya risasi zilizokuwa zimeelekezwa hapo. Hakuwa na ujanja wa kutoka ndani hapo tena. Walimsogelea baada ya kusikia kimya na kuhisi wameshamuua. Mmoja mdogo alikuwa ametumwa akahakikisha kama tayari, lakini alipoingiza uso wake tu, Kanze alivuta kifiatulio, bastola ikakoa risasi moja iliyokwenda kutoboa katika paji la uso na kumtupa nyuma kijana huyo aliyetaka kuingia kichwa kichwa. Wote walishtuka na kuona mwenzao akifa kirahisi bila hata kelele. Matumbo yalipata joto, mmoja akitamani kukimbia baada ya kupata hisia adui yao sio mtu wa kawaida bali jini. Kanze alirushia nguo koridoni, wakashambulia kwa risasi na alifanikiwa kuchungulia na kula kichwa cha mmoja. Walibaki wawili na kujificha. Katika hali ya kushtusha ilisikika milio sebuleni na Kanze alipotoka alimkuta yule dada na bastola mkononi akiwa amewaua. Bibi alitumia fursa kuokota bastola iliyokuwa imeanguka chini na kujaribu ushujaa. Alipomuona Kanze alitupa kando na kutetemeka mikono yake. Wamenitesa sana hao watu. Nitashukuru kama ukinitoa hai hapa ndani. Tunatoka pamoja kuwa na amani kabisa. Bimdada alikuwa na begi alikuwa amekusanya pesa zao. Hakutaka kuondoka bila kitu. Alipofika nje alikutana na walinzi wawili ambao waliwamaliza upesi sana kwa kuwapiga risasi za vichwa. Wakatoka nje na Kanze alifuata pikipiki na kuondoka na yule dada ambaye alikwenda kumwacha sehemu aliyokuwa ameomba kuachwa. Aliteremka na kushukuru kisha kama amepotea na kumwacha Kanze akimshangaa tu alivyokuwa jasiri bila hata kupata majibu. Aligeuza njia na kurudi zake nyumbani. Kilichoendelea msikilizaji katika simulizi yetu Mawindo Gizani, mawindo bado yanaendelea. Kwanza tumeshamweka William chini, bado tunakwenda kwa SP Banza na Bwana Kondo. Mambo yatakuwaje? Usikose kuungana nami. Bado kuna wale wataalamu wetu, kuna Hamza na yule jamaa kuitwa Adolf. Tunataka tuwaweke chini pia. Mawindo yataendelea kufanyika gizani. Tukutane katika sehemu ya 8 msikilizaji, kujua nini kiliendelea. Mpaka hapo sina la ziada. Tuwe pamoja katika sehemu ijayo kumalizia simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Mawindo Gizani. Bye bye.